Mazuri. Patie Yesu makofi mazuri. Patie Yesu makofi mazuri. Patie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Angalia mtu mwambie, haikuwa uishi kula mana. Haikuwa uishi milele kula mana. Nafikiria wakati tunazungumza mambo ya mana, watu wanashindwa, what are we talking about? Mana ambayo ilipeanwa jangwani, number one, haikuwa iwekwe usiku. Ilikuwa ni chakula cha kila siku. Amen. Ungeliweka mana ilale inaoza. So there was no saving of manna. Uliza mtu, do you have savings? Am I talking to somebody here? Manna was not to be kept overnight. Manna was daily bread. Hallelujah. So lazima tujiulize, mimi naishi kwa mana ama ninaishi? Hebu nipatie Joshua chapter 5 verse 11. Nionyeshe kitu hapa kidogo, maana tunapoongea habari ya kupigana kutoka kwa vitu tu vya neema, tuende tupiganie vitu. The Bible says, and on that day, hii ni baada ya Waisraeli kuvuka Jordan. Hii ni baada ya Waisraeli wote, wanaume wote wamevuka Jordan na wanawake kufika ng'ambo ya pili. Mungu akasema sasa hakuna rivers. Amen. Ni vyema tuwe tunaelewa tunaposoma mambo haya ya kwamba Mungu alifungua maji wakavuka, lakini hakukuwa na njia ya kurudi mahali wametoka. Praise the name of the living God. Najua shida ya watu wengi waliookoka, maji ilipofunguliwa wakavuka, mpaka leo wanakaa hapo wakitafuta vile wanaweza kurudi kule. Jordan ilifungana na ikawa ni mto tena. Mungu akawaambia leo ni leo, kutoka hapa hakuna rivers. Wanaume wote vita inaanza. Kwa hivyo wanaume wote watairiwe, kwa sababu leo shughuli ya Canaan ya kuteka miliki zenu inaanza. Then what happened? And on the same day they ate the produce of the land, unleavened cake and the parched grain. Verse 12 inasema namna gani? And the manna ceased on that day after they ate the produce of the land. And Israel ate manna no more, but they ate the fruit of the land of Canaan that year. Walipovuka kule mahali wako saa hiyo, wameangalia Jericho wakisema hii lazima tuiangushe. Kule kulikuwa na chakula chao, kule kulikuwa na vitu zao, kule kulikuwa na mali zao, kule kulikuwa na asali na maziwa. Walipoanza kula vitu za ile nchi, mana ikaisha. Mimi nakuombea Mungu, haki naomba Mungu awasaidie mpate kuelewa, hautaishi kwa mana milele. Tuondoke hizi viwango za kutosheka na chakula cha kila siku. Tuondoke katika hizi viwango za kutosheka kwa sababu tumerarua ugali na sukuma tukalala. Ufalme wa mbinguni hautajengwa tu kwa sababu unakula. We need more than food. Angalia mtu mwambie tunahitaji zaidi ya chakula. There are people who are so comfortable with nothing. Kama kuna kitu ninawaombea, kama kuna kitu naombea watu wa Nanyuki, yaani kama kuna kitu naombea watu waliookoka, ni tuelewe ya kwamba ufalme hautajengwa kwa sababu tulikula supper. We need more than supper. We need more than breakfast. We need more than our daily bread. We need more than that. Tunahitaji zaidi ya ushuhuda ya kulipa rent. Oh, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi nimelipa rent, nashukuru Mungu. Kwani ulistahili kuishi nje? Haleluya. That's why tunasema kama una ushuhuda kuja utuambie kwanza tusikie kama ni ushuhuda unatutosha. Kuna mtu anazungumzia hapa. We need to go levels beyond kulipa rent. Tuwe na mawazo zaidi ya kulipa nyumba, tuwe na mawazo.
Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na mawazo ya siku moja niwe na pesa ambayo naweza kusikia tunaanza kujenga choo ya kanisa, niseme tiles ni mimi nitaweka. Tunaanza ujenzi hapa kesho, tunataka kutengeneza choo mzuri hapa za kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kile tuko nacho ni chakula, yaani ni chakula tu, ni rent peke yake. Ukisikia tunajenga, hata saa hii karibu utoe saa uone utatoka saa ngapi. Unaogopa pastor aseme tunahitaji pledges. Sikuitishi chochote na kufundisha, tutajenga. But I pray for us tuondoke viwango za vitu vidogo vidogo, kutosheka na vitu hakuna, kutosheka na vitu vidogo vidogo. Praise the name of the living God. I have made up my mind in this city of Nanyuki, people shall be prosperous. Wanaomwamini Mungu watafanikiwa. Hatutang'ang'ana katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakaa chini katika mji huu. We are rising higher in Jesus' mighty name. I say we are going to high levels in Jesus' mighty name. I say we are rising to new levels in Jesus' name. Hatutaishi kula mana. Hatutaishi tu mahali pa neema. We shall fight for our next levels in the name of Jesus. Can somebody shout a good amen? Inua mikono, sema in the name of Jesus. Sema kwa sauti, in the name of Jesus. Ninakataa kuishi kula mana. Sema ninakataa kuishi kula mana. Sema ninakataa kuishi kula mana. Ninafanya uamuzi wa kula matunda ya nchi, ya kula mazao ya nchi, ya kula utajiri wa nchi. In the mighty name of Jesus. Somebody shout and good hallelujah. Patie Yesu sadaka ya makofi kama tuko pamoja hapa. Answered prayer is a reward. Please sit down. Answered prayer is a reward. Number one, tulisema it is a reward of exercising your faith. Our visitors, please welcome. Takupatia nafasi tu saa hii after a few minutes. There are some things I want to drive into our hands. Afadhali nihubiri kitu kimoja lakini mtu ashike kile nasema. Amen. Naomba niwe na watu ambao watashika kile ambacho nasema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Prayer is a reward of exercising our faith. Answered prayer, majibu ya maombi ni thawabu. Maombi lazima iombwe ndiposa ijibiwe. To be answered prayer is a reward of exercising your faith. Number two, when you are praying, you shall be rewarded because of enforcing the kingdom of God on earth. It is a reward. Matthew chapter 6 and verse number 10. Yesu akifunza juu ya maombi alisema namna gani? Matthew 6:10. Tuombe tukisema, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Answered prayer is a reward of enforcing the kingdom of God on earth. Mungu anataka siku zote awe mtawala wa dunia kwa sababu ni yeye aliyeumba na ametuweka hapa kama mabalozi wake, ametuweka hapa kama kikosi chake cha jeshi, ametuweka hapa kama wafalme wake duniani ili tuweze kutawala dunia kwa niaba yake. Ndiposa akasema tukiomba tuombe tukisema, Bwana, mapenzi yako yatendeke ya hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Wakati mapenzi ya Mungu inatendeka, wanaosababisha mapenzi ya Mungu itendeke wanapewa thawabu. Those who cause. Saa hii tuko msimu wa siasa. Haleluya. Yule mtu ambaye anagombea presidency. Amen. Let me give an example Of Raila Odinga. Amen. Nipeane mfano. Unaweza kuwa haumpendi, usinipige mawe. Hallelujah. I'm just giving an example with Raila. Hallelujah. Juzi Kalonzo alirudi kwa Azimio. Amen. Kalonzo amerudi kwa Azimio akasema ya kwamba kura milioni 2 nitakuletea hapa. Are you hearing what I'm teaching here? Mimi nawaambia siangalii siasa ndiposa nichukie mtu ama nipende mtu. Naangalia siasa zinifunze mambo ya spiritual. Naangalia mambo ya dunia nipate ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalonzo amekuja akaambia Raila, kura milioni 2 niko nazo. Akasema hata Azimio nimeondoka. Akaambiwa hapana mzee, kuja tuongee. Kwa sababu gani? Kura ngapi? Milioni 2 niko nazo. Akaulizwa unataka nini? Akasema nataka kuwa prime minister, sijui chief minister, na watu wangu watano wapewe cabinet secretaries. Are you hearing what I'm saying here? Hallelujah. Kwa sababu atasaidia Raila kupata kura milioni 2, anapewa cheo direct, anaambiwa hii ni yako wewe, tuletee hizi kura, cheo ni chako. Tunastahili kuelewa wapendwa, ya kwamba Mungu hatalipa vitu za bure, hata kulipa kwa sababu ya kukuja kanisani, kuoa mkiti na kwenda nyumbani, hata kulipa kwa sababu ya kusema oh, nimeokoka. Mungu halipi watu wasiofanya kazi yake. Mungu atakulipa kwa sababu kuna faida unaleta katika ufalme wake. Mungu halipi pesa zake bure, lazima kuwe kuna faida unamletea kwa ufalme. Are you hearing what I'm saying? Kabla haujasema Mungu haujajibu maombi yangu, jiulize umemletea faida gani mwaka mzima? Wewe ni wa faida gani katika ufalme wake? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe Raila hajakuja kukutafuta hakuambie kuja hapa karibu na mimi? Ni kwa sababu anajua kura yako ni yako peke yako. Anasema hii haina maana, huyu hata asipopiga kura, kuna mzee hapa ako na kura milioni 2. Are you hearing what I'm talking about here? Please, if you shall be rewarded, kama maombi yako itajibiwa as a reward from God, lazima uwe unajiuliza umeleta faida gani katika ufalme wa mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. What profit have you brought so far? Yesu alitoka mbinguni afe msalabani ili kwamba watu waokoke. Akasema nimewapatia mamlaka, endeni mukahubiri injili dunia nzima, muwafanye watu kuwa wanafunzi wangu, muwafanye watu kuwa wanafunzi wangu duniani nzima, tangu Januari mpaka leo. Ndio useme Mungu hajajibu maombi. Umeleta wangapi katika ufalme? Am I talking to people in the house of God? Let me tell you, God will not respond to your tears. Mungu hajibu maombi juu umelia sana. Hata ukilia, hata kama uko na machozi kwa tumbo, kama iko na jug ama mtungi wa 20 liters, na saa yote ukiinamisha uso hivi inamwagika hivi, Mungu anauliza faida iko wapi? What am I getting from you? Ndio nikupatie hizi vitu zote umelilia, faida yangu iko wapi? Faida yangu nikikubariki hivi iko wapi? What am I earning from you? God is a master businessman. Alitoa mtu mmoja apate dunia nzima. God is a master builder. God is not a fool. I want to tell you, hautachezea Mungu karata. Fanya kazi ya Mungu, Mungu atakulipa. God is not a robber. God is not a thief. God is not a user. Fanya kazi yake, mshahara uko guaranteed. Unaamka kesho unaenda kufanyia mtu kazi kwa sababu unajua atakulipa. Kwa nini haufanyi ya Mungu? Ni kwa sababu hauamini atakulipa, ndio sababu hatakulipa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza mtu wewe ni wa faida gani? Uko na faida gani? Ndio useme unajua hata hiyo kanisa nimeomba sana, nimeenda hapo sana, Mungu hajajibu maombi yangu. Yangu mimi amejibu.
Kama hajajibu yako, jiulize unamletea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona natoka hapa, ukiona silali usiku, ukiona baada ya hii bado tutaenda crusade. Haleluya. Najua kile kitu kinanishangaza pastor. Nangojea mtu mmoja akuje akuambie pastor, leo usihubiri crusade, wacha mimi nichape hii gospel. Mpaka leo hakuna. Unafikiria tunafanya hii kazi bure? Ni kulipwa tunalipwa. Haleluya. Nangojea mtu ambaye atakuja ambie pastor siku moja leo hii injili hapo nje mimi ndio nataka kuidarua hapa, hata mimi nipate mshahara wangu. Lakini kwa sababu hauamini Mungu ulipa, ndio sababu hata crusade hauendi. Unangojea nitakuja Sunday, Pastor Muzengere aniite aniombee. Leo sikuombei na kuambia enda ufanye kazi utalipwa. Mimi siwezi surutisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama jamaa wengine wanashinda tauni kuzurura. Wanazurura, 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 wanazurura. Wanapitia hapa njioni. Pastor, tulikusikia kwa radio. Sasa mimi kwangu hakuna chakula. Wewe enda ukakule town. Hapo umeshinda kuzurura. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Wewe shinda kuzurura town, ukienda nyumbani ndio unakumbuka watoto hawana chakula. Si ungekuja angalau uoshe hii kanisa ama ukatakate miti huko. Uniambie pastor, hey, leo nimefanya kibarua nitafutie 100 hapa. Let me tell you, hautachezea Mungu karata. Angalia mtu mwambie Mungu achezewi karata. Siangalie mtu mwambie Mungu achezewi karata. Lazima kuwe una faida katika ufalme wa mbinguni. Unakaa hivi unasema, Bwana, ninastahili kubarikiwa. Mwaka huu nimeleta watu 10 kwa ufalme, nimeleta faida. Kuna mzee mmoja alitumana Yesu aje aponye mfanyikazi wake akiwa barabarani. Wale ambao walienda kuita Yesu walienda wakamwambia Yesu, huyu mzee si Muisraeli, huyu mzee hata si mmoja wetu, lakini anafaa makabazaya, anafaa uponye mtendakazi wake kwa sababu anapenda nchi yetu na kwa sababu ametujengea hekalu, ametujengea mahali pa kuabudia. Yesu kusikia hivyo akasema twende tukamponye. Faida ya huyu mtu inatosha mtoto wake aponywe. Saa yote wewe ni pastor, niombee. Ukiwa umeleta faida gani? Hallelujah. We are not praying machines. Hallelujah. Wewe ni wa faida gani? Ni nini hiyo tutashika Mungu tumwambie Jehova, huyu dada anastahili kuponywa kwa sababu tazama ile carpet iko kanisani ni yeye alinunua. Faida yako ni gani? Praise the name of the living God. We are rewarded kwa sababu of enforcing the kingdom of God on earth. Ndio ilisababisha Shadrach, Meshach, Abednego wapandishwe vyeo wakati walisimamia ufalme wa mbinguni. Wakasema hapa hatutaabudu miungu ya Babylon, tutaabudu Mungu wa kweli. Ilisababisha mfalme aseme kutoka leo. Walipotoka kwa moto, Nebukadneza akasema kusiabudiwe Mungu mwingine Babiloni hii ila ni Mungu wa Shadrach, Meshach, Abednego. Na kutoka hiyo siku, the Bible says they were all promoted. They were all promoted. Kwa sababu gani? Wamesababisha Babyloni nzima ikaabudu jina la Jehova aliye hai. Sasa wewe kwako, hata watoto hawajui Mungu, hata jirani mwenyewe hajui kama umeokoka, hata yule mnafanya naye kazi hana ushuhuda wako, bado unasema Bwana nilipe. Ulipwe kufanya nini? What have you done? Hii unataka kulipwa na Mungu. Oh God, ninaomba nifanikiwe. Ninaomba Bwana pesa zangu ziongezeke. Umefanya nini? What have you done?
Mbingu inauliza, na mara nyingi huwa ninawaambia ni vile saa nyingi hatusikii kile Mungu anasema. Wengine ile maswali Mungu angekuuliza ukiwa umepiga magoti hapa hivi, hati umekuja, Mungu ninaomba, Mungu ninaomba, Mungu ninaomba nifanikiwe. Mungu anauliza bure kabisa, bure kabisa, umefanya nini? Wengine tungekuwa tunasikia kile Mungu anasema, ungekuwa unapiga magoti halafu unarudi, unaketi huko. Nasema Mungu hata sifai, wacha mimi niende tu. What profit have you brought? Because prayers are rewards. Answered prayers are rewards. Answers to prayer are rewards. What have you done? Ndio maana maandiko inasema those who come to him must believe that he is and he is a rewarder. Sio vitu zote ndanda zitakuja kwa maisha yako kwa sababu umeokoka. Sio vitu zote zitakuja kwako ndugu kwa sababu umeokoka. Kuna vitu zitakuja kwako because it is a reward. Praise the name of the living God. I have fought for the kingdom of God. Tunaposimama kuomba tunasema Jehovah, I have fought for the kingdom of God. Ijulikane na nyuki hii ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Ijulikane Kenya hii ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Mungu anasema huyu apewe sauti zaidi. Huyu anaweza zungumza kwa niaba yetu. Praise the name of the living God. Tunaposema tunatoka tukihubiri crusade za Riki, hata za Central Park tunaenda kuhubiri, usifikirie ni rahisi. Nani hao wanaweka crusade Central Park na nyuki hii? It is a promotion we are receiving kwa sababu ile kazi tunafanya huko. Don't think it is easy. Hallelujah. Please don't be angry with God until you can show the fruit of your labor. Please don't argue with God until you can show what you have done that deserves you a payment. Don't be bitter with God mpaka uko na kitu kama Hezekiah. Anaambiwa Hezekiah, you shall die. Akasema I'm not dying. Kuna watu wanasema sitakufa, sitakufa, na unakufa ukisema sitakufa kwa sababu hauna kitu ya kushika useme Jehova. Hezekiah anasema God, I am not dying. Look Jehovah, wakati Israeli yote iliondoka kwa njia zako, nilijenga madhabahu yako tena, nilirejesha ibada tena. Mungu akasema okay sir, your prayers are answered, 15 more years to live. Hallelujah. Please don't be bitter with God and you have nothing to show. Hakuna mtu hata mmoja umehubiria bado unasema Bwana nataka kuona utukufu wako. Hakuna mtu hata mmoja umeshuhudia mwaka mzima bado unasema Bwana nataka kubarikiwa. Mungu usiponibariki nitarudi nyuma. Mungu anasema huyu hata akirudi nyuma si arudi, hakuna faida ako naye hapa. Haleluya. Na kuambia kuna watu ambao majaribu ikiwakaribia, yani kuna watu wakikaribia hivi kujaribiwa, malaika wanashuka hapo, wanasema huyu hatuwezi ruhusu aanguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni vile hauwaoni. Kuna watu wanawekwa kwa majaribu, kuna watu wanawekwa kwa majaribu na unasikia kabisa mimi nimefika mwisho. Saa ile unafika mwisho, mbingu inasema hapana, huyu hatuwezi ruhusu arudi nyuma. Huyu akirudi nyuma tutakuwa na hasara kwa ufalme. Battalion inatumwa kutoka mbinguni, inashuka hapo, inakuzunguka. Battalion inakuzunguka, battalion inakuzunguka hapo, inakuwa kile ungefanya hauwezi kufanya. Saa hiyo, saa ile karibu uanguke, ndio mama yako anabisha mlango. Naanza kusema huyu ni jirani tu alikuwa anatembea, we enda. Si unaona wageni wamekuja. Ni mbingu imekataa backslide. Am I talking to somebody here? Lakini kuna mtu hapa hata ukiamua leo utoke hapa ukakunywa pombe, hata hakuna hata malaika mmoja atatumwa akuzuie kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo akiamua leo atalala kwa dhambi, hata mbingu haitakuwa moved, hata mbingu haitashughulika, kwa sababu They are laborers without a profit in the kingdom of God. Mimi nakuombea upate thawabu. I pray that you get rewarded for your labor. Naomba upatikane ukifanya kazi kwa shamba la Jehova. Naomba upatikane ukiwa kuna kitu unafanya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. We have fought battles in ministry ambazo nilikuwa nasimama naambia Jehova, sisemi vita hizi tushinde kwa sababu yangu, ninasema vita hizi tushinde ili ijulikane kuna Mungu aishie mbinguni, ili jina lako lisiwahi dharauliwa dunia hii na mwanadamu yeyote. Let me tell you, kama utaleta faida kwa ufalme wa mbinguni, maombi yako itajibiwa. Look at Elijah. Maandiko inasema namna gani ya kwamba wakati amesimama mlima Karmeli, amekuwa pale, manabii 450 wa Baali wako ng'ambo ile, anawaambia toeni dhabihu hapa na tuone ni Mungu gani. Anasimama anasema, Jehova, ninafanya mambo haya ili Israeli nzima ipate kujua ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Kama utasimamia Mungu, kama utasimamia ufalme, hauna haja ya kulia sana, maombi yako yatajibiwa. A profitable servant will be rewarded. I say the profitable servant will be rewarded. Ukiona saa yote ni wewe unang'ang'ana, watu wakitafutwa wakufutwa, ni wewe unaanziwa na wewe kufutwa, ni kumaanisha hauna faida katika kampuni hii. We can do without you. Praise the name of the living God. Kuna watu walifutwa wakati wa corona na kuna watu walibaki kazini corona yote. Am I talking sense here? Praise the name of the living God. Kuna watu corona ilipotajwa hivyo, waajiri walikuwa wanauliza haleluya. Tulikuwa tunatafuta kitu ya kusimamishia hawa kazi. Watu wakaanzishwa msako, msako, msako. Wengine wakaachwa wakaambiwa, wewe hautaenda kwa sababu hii greenhouse lazima isimamiwe. Wewe ni kuchaguliwa kwa sababu watu wa faida wabaki, watu wasio na faida waende nyumbani. Mimi naomba Jehova akusaidie. May you be found profitable in the kingdom of God. Patikana ukiwa mtu wa faida katika ufalme wa Mungu wetu, utalipwa. Utalipwa zaidi ya masomo yako, utalipwa zaidi ya mahali umezaliwa, utalipwa. Praise the name of the living God. Give me 1 Samuel chapter 18 verse 17. 1 Samuel 18 and verse 17. Why is David being promoted? I want to drive something in people's hands here. Ya kwamba tusikae tu tukisema unajua tutabarikiwa. Ukiwa umefanya nini? What have you done? Wale watu ambao wahubiri wanachezea watu wa akili, hii ndio mahubiri. Hey, njoo tu, kaa tu, mimi nakuambia sina haja ya kukuona maisha yako ikiwa haibadiliki. I want to see your life change, my brother. Ninajua kukaa bila pesa na najua hata pande hiyo ingine. Amen. And I know which is better. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Look at this. Saul saying to David, my elder daughter Merab I give to you as a wife. Only serve me courageously and fight the Lord's battles. Serve with me and fight the Lord's battles. I will give you my daughter. I will give you riches. I will give you wealth. Only fight the Lord's battles. Ni vita gani za Mungu wewe unapigana? Haleluya. Na kuja kanisani unaangalia, hey, hapa nitapata nini? Ni vita gani za Mungu umepigana? Ndiposa uanze kusema in the name of Jesus, Mungu ataniondoa kichakani anipeleke State House kama Daudi, mimi nitatoka kufuga kondoo, nitakaa State House. Ukiwa umepigana vita gani? Mungu anasema, I mean, so anaambia Daudi, kaa hapa, pigana vita za Jehova, hizo vitu zingine zote nitakupatia.
Ndio maana Yesu alisema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hizo vitu zingine zitawafuata. Fanya kazi ya ufalme, vitu zitakufuata. Haleluya! Fanya kazi katika shamba la Bwana, utalipwa. Haleluya! Kiona tunahubiri hapa, tunakesha, tunafunga tu, wewe unararua ugali Jumapili, Jumapili ingine, halafu unasema hata mimi nitabarikiwa kama pastor. Ngoja, bado sijabarikiwa, ndio naanza kubarikiwa sasa, ndio nimeanza kunukia baraka za Jehova makabazaya, ndio nimeanza kusikia kama sasa Mungu ameanza kunitembelea. Amen. Ukitaka hizi baraka, do what we do. Ng'ang'ania kufanya kazi ya Bwana. Tunauliza leo hatuna ushers kanisani. Ng'ang'ania kufanya kazi ya Bwana. Tunaenda crusade, ng'ang'ania kuhubiri. Haleluya. Enda unaona pastor kando, unamwambia unaweza kupata tu dakika 5 hapa, hata mimi nifanye kazi ya huduma hapa. Where are we? We think we shall be paid kwa sababu ya kuja na kukaa kanisani? No. We think you shall be paid kwa sababu umelia sana usiku yote. Oh pastor, sijalala. Haki pastor, nimevamiwa na mapepo. Hata leo yatakuvamia. Mpaka uonyeshane faida yako kwa ufalme. Kwani ataenda wapi? Si lazima mapepo yavamiange watu. Na sisi pia tupate kazi ya kufanya ya kutoanga babu. Unajua zisipokuwa sisi tumefutwa kazi. So tupate hata sisi kazi ya kufanyanga hapa. Zitaenda wapi? Zitatafuta yule mtu ambaye ana faida. Haleluya. Zinakaa hapa. I pray for you. Mimi nawaombea. Oi, nawaombea jamani. Mpate kuelewa ufalme huu ni kulipwa, watu wanalipwa. Ukiona watu wanakaa vizuri ni mishahara. Ukiona mtu amekaa vizuri unajua amelipwa mshahara mzuri. Ni mishahara inalipangwa. Angalia mtu mwambie ufalme huu ni mishahara inalipanwa. Siangalie mtu vizuri mwambie ufalme huu ni mishahara inalipanwa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You shall be paid. You shall be rewarded. Your prayers will be answered if you are ready to contend, kupigana kwa sababu ya ufalme wa mbingu uonekane hapa duniani. Ndio maana Elijah kila mmoja anapomalizana na manabii 450 anapiga magoti, anasema Bwana, naomba sasa kunyeshe, mvua inakuja. Wewe unaomba mvua inyeshe kwa maisha yako, unaomba baraka zinyeshe kwa maisha yako. Umeua manabii wangapi wa bahari? Haleluya. Umeua wangapi? Wakati wa conference kuna msichana alikuja hapa akashikwa na mashetani na akabebwa akapelekwa nje, watu wakahama wakapotea wote. Baada ya sijui dakika ngapi ndio pastor anakuja kuitwa, kuna mtu amelala huko nje na hatuoni kama anaamka. Sasa wewe si ungeenda ukemee hiyo pepo ulipo hiyo kazi? Najua ile kitu inanishangaza pastor, watu hawajui kutafuta mishahara. Haleluya. Mtu akitaka kuokoka, mtu anakuja kwako, hey, nataka kuokoka. Bandara useme hallelujah, I have my opportunity. Unaanza simu, hey, pastor, uko wapi? Utakuja kanisani saa ngapi? Kuna mtu anataka kuokoka. Nakuambia wacha nikuje, sababu mimi najua mshahara wako nje, wacha nikuje nimuombee. Hallelujah. Mbingu inaandikwa leo nimeongeza mtu kwa ufalme. Unazurura hapo ukisema, huyo mtu leo, hii pastor amemuombea. Kumbe mifuko yako iko tupu, yangu imewekwa kakitu. Alafu unachukua gari naenda, nimelipwa, kaa hapo kaf kaf. Uliza mtu uko na faida gani kwa hiyo ufalme wewe? What profit have you? Hii inakufanya undai Mungu kwa maombi. Hii inakufanya undai Mungu, umwambie Bwana, mimi nimekuja mbele zako, nataka nikitoka Redeemed, Mungu hata mimi nibarikiwe. Nasikia kuna watu walienda huko hawangejirisha, leo wako na maploti. Nasikia Bwana kuna watu walienda huko leo wako na magari. Mungu hata mimi naenda huko nipate magari. Ni kazi utafanya. Are you hearing what I'm saying here today? Answered prayer are rewards. Rewards sio neema. Tuondoke viwango za kawaida za watu kuishi kwa neema. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kijana anakuja, "Pastor, mimi nataka kuoa. Hey, nataka kuoa. Una pesa ngapi?" "Ah, neema tu, pastor." Ah. Get out of those positions. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mtu mwambie usitusumbue na vitu zako. Toka katika viwango za kawaida. Get out of those ordinary levels. Fight for your position. The kingdom since the days of John the Baptist suffers violence. It is the violence that will take it by force. Let me tell you, hakuna kitu utapata on a silver platter. If you shall go to new levels, you must fight for those levels. I say you must fight for those levels.